Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2020, siku ya Jumamosi, juma la 4 la Pasaka. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari ujumbe huu: aliyeniona mimi amemwona Baba. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya 7 hadi aya ya 14. Karibuni tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 14 aya 7 hadi ya 14. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje, utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya. Naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kujifunua kwa wafuasi wake ili kuondolea mashaka katika kumwamini yeye. Katika Injili tuliyoisikia hivi punde, Bwana wetu Yesu Kristo anawaeleza wafuasi wake kuwa Baba yumo ndani yake na ndiye anayetenda kazi. Anamjibu Filipo ambaye anamwambia Yesu, tuonyeshe Baba yatutosha. Rejea Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 8. Filipo, mfuasi yule aliyemkiri Bwana wetu Yesu Kristo kuwa ni Masia, kama tunavyosoma katika Injili kadiri ya Yohane sura ya 1 aya 45. Tumemwona yeye ambaye Musa katika sheria na manabii wameandika habari zake, ndiye Yesu mwana wa Yosefu, mtu wa Nazareti. Katika Injili ya leo anaonesha kutomfahamu Baba. Kumwona Yesu ni kumwona Mungu. Tunauona upendo wa Mungu aliodhihirisha kwetu kwa njia ya mwanaye wa pekee, Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu Kristo ni ufunuo wa Mungu kwa wanadamu. Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake. Injili ya Yohane sura ya 1 aya ya 14. Aliyemwona Yesu amemwona Baba, kwa kuwa Baba anaishi ndani ya Kristo na anatenda kazi ndani ya Kristo. Sisi wa Kristo yatupasa kumsikiliza, kumwamini na kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, na hapo ndipo tunaweza kufanya yale ambayo yeye mwenyewe alifanya.
Yaani kuwafariji watu, kuwaponya na kuwaonyesha njia inayokwenda kwa Baba. Tutatenda kazi hizo kwa kuwa tunamwamini Mungu na mwanaye aliyemtuma kwetu. Roho wa Bwana atatenda kazi ndani yetu. Wapendwa taifa la Mungu, kujua jema ni kutenda jema. Kwa mafundisho na miujiza ya Yesu, wafuasi wanamtambua Baba. Kwa kumwona Bwana wetu Yesu Kristo na kuamini mafundisho yake ni kumwona Baba, kumjua Baba na kumpenda Baba. Kumjua Bwana wetu Yesu Kristo ni kuishi kwa imani na kutenda kadiri ya mafundisho yake, kuishi maisha ya uadilifu na upendo, kwani watu watatutambua kuwa tu wafuasi wake kama tukipendana. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 aya ya 25. Wapendwa taifa la Mungu, tuombe neema za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo ili zitusaidie kumfahamu Masia na mkombozi wetu. Pia zitusaidie kueneza furaha ya Pasaka ili watu wamtambue Kristo na hivyo kumtambua Baba akaaye na kutenda kazi ndani ya Kristo. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Lota Yera wa Jimbo Katoliki la Mbinga. Ninasoma mwaka wa pili tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.